Kuna kwenye mpira hakuna kitu kisichowezekana.
Yaani kila kitu kinawezekana.
Tunaenda kuwatoa kule. Hii ni Yanga bro, sio Yanga ya miaka 15 iliyopita. Hii ni Yanga.
Na kama umeangalia Mamelodi
Hii ni Yanga. Sijakuelewa, unasema?
Nini ambacho unaamini mwalimu wenu pengine anakiongeza kwa wachezaji?
Mwalimu amekaa na timu kwa muda mrefu, anajua wachezaji wake. Akikosekana mchezaji fulani, akiingia mchezaji mwingine, anakuletea kile ambacho yule mchezaji aliyokosekana anakuletea pia.
Ilikuwa ni muda leo, mmeridhika na performance?
Performance ya muda haina mbambamba, haina mushkeli, iko safi kabisa.
tumelizika. Oe.
Mechi inayofuata tunampa nani? Dr. Aucho. Tunavaa makoti yale ya kidaktari. Asante.
Yaani kiufupi ni hivi.
Yeah. Okay, mimi nashukuru sana. Nahitaji nieleze kiukweli, Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa kwa kitu kimoja. Mwalimu anajua namna ya kufanya. Mwalimu amefanya kitu kizuri sana. Sisi tulikuja leo tuzuie nyumbani, twende tukafanye maajabu bondeni South. Sisi tunaenda kupindua, tunaenda kufanya kitu ambacho hakuna mtu yote atakayeweza kuamini. Nishawaambia toka mwanzo ya kwamba fainali anakutana Yanga na Real, ndio wanaokutana fainali. Huo ndio ukweli brother. Huu mpira umeona tumekosa tu, moves zinasogezwa, tumekosa tu, lakini ni vitu ambavyo viko wazi. Tulikuwa tuwapige chuma kama nne hivi.
Nini kiongezeke ugenini ili mpate?
Ugenini tunao wachezaji wetu. Leo tuliamua tufanye kulinda ili wachezaji wetu majeruhi wapone, waweze kuwepo kwenye kikosi chote. Hatuna muda wa kupoteza kule, ni gari inatembea tu. Yaani kitu utakachokiona hutokaa ukaamini. Kiukweli Yanga ni timu kubwa, mpira umekuwa mkubwa kuliko maelezo. Nadhani nyewe wenyewe mmeona, niliwaeleza, nilijuta sana ile game ya Azam.
Na kama umeangalia dakika 5,
Wanacheza ovyo, wanaharibu haribu wachezaji, wanafanya nini, ili niumiza sana ile game kwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu anasema Yanga ina kikosi kipana.
dakika
Yanga ina kikosi kipana kwa sababu kila hata mchezaji aliyoko nje anaweza akaja akafanya jambo lililo kubwa.
tuongee basi na sisi.
Nafikiri hakuna ambaye hajaona. Twendeni bondeni tujipange, tukafanye maajabu makubwa na kila kitu kionekane. Mimi nikueleze kitu kimoja. Haya ni maelekezo. Tulisema hii timu pia usidharau, ni timu kubwa. Haya ni maelekezo. Tulipanga kwamba tuzuie nyumbani, tucheze kwa kujiamini. Ndio maana unaona Mkuda aliingia pale, viungo vilikaa vizuri. Huo ndo mpira blaza ambao tungefunguka hapa tukapigwa chuma moja mbili mbili, ingekuwa sisi kule tayari tuna kazi ya kwanza kufunga magoli, lakini wao wanalinda goli. Hautamwona William anakuja mpaka katikati. Wote niambia ule mpira utakavyouona. Hicho ndio kitu kikubwa.
Na kiufupi.
Kwa hiyo mimi nakueleza.
Jana nyumbani ikaenda kushinda ugenini. Ilishinda mechi ya fainali ugenini, pamoja na kwamba hatukuwa mabingwa, lakini mechi timu ilishinda. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Na bahati nzuri mimi natoka sasa kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Mwalimu ameshazungumza na wachezaji, morali yao iko juu. Kilikuwa kitu muhimu sana kwa wachezaji kuwajua wachezaji wa timu wanayokwenda kupambana nayo kwenye hatua hii. Sasa wamewajua katika mchezo ambao wametoka sare. Faida ni kwamba watakapokwenda kwenye mchezo wa marudiano watakuwa kwenye uwanja sawa. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na sisi kwa upande wa serikali tunawaunga mkono, tunawapongeza sana Yanga, benchi la ufundi, viongozi kwa namna ambavyo wanaandaa timu, waendelee kufanya hivyo kwa sababu ushindi wa Yanga ni ushindi wa Tanzania na Yanga wanapeperusha bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji na tunatia moyo Watanzania watakaokuwa tayari kwenda Afrika Kusini waende Afrika Kusini wakaishangilie timu. Watanzania wenzetu mlioko Afrika ya Kusini, tafadhali msituangushe. Yanga wakija, jikusanyeni, nendeni mkawashangilie, kwa sababu hiyo ndio heshima ya nchi yetu, ni heshima ya timu yetu. Kwa hivyo nawashukuru sana, lakini pia nawashukuru waandishi wa habari. Najua hapa katikati tulikuwa tuna kampeni ya uzalendo, tumeshiriki wote kwenye uzalendo, tumehamasisha. Hii morali ambayo wachezaji wameonesha leo ni kwa sababu hata sisi tulikuwa tuwaandiki vibaya. Tungekuwa tunawaandika vibaya ingekuwa mbaya, lakini tumewaandika vizuri, wamecheza kwa morali, wamewashika. Tuendelee kuwaandika vizuri ili wakashinde kule kwao. Asanteni sana.
Mheshimiwa Msigwa, hii kampeni ya uzalendo itaendelea au ni hapa hivi?
Kampeni inaendelea, tumewakabili hapa, tumewasimamisha hapa, tutakwenda kutafuta pointi kwao. Na mechi ya jana ya Simba hali kadhalika, Simba wamepoteza hapa, wana nafasi ya kwenda kurudisha na kupata matokeo kwao kule Cairo. Kwa hiyo kazi ni kwao.
Sisi serikali tunawatakia kila la heri timu zote mbili wakafanye vizuri, tuweze kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Tumeingia kwenye robo fainali timu mbili, tumeandika historia. Tunataka tuandike historia kubwa zaidi.
Mheshimiwa, hatukuoni na kibegi chako. Ulikuwa huna matumaini?
Kibegi leo kwa sababu hakuna goli, kwa hiyo hakuna kibegi, kimesharudi. Na kimesharudi, msije mkanikaba, kimesharudi. Kibegi kimerudi. Lakini kibegi kitakuwepo South Africa.
Hakuna nanili mkono wa mama kwa man of the match.
Masharti ni kwamba ni kwenye goli. Ndio maana inaitwa goli la mama. Kwa hiyo wakishinda goli wala hamna shida. Hata wakishinda 10 niko vizuri. Niko vizuri, mama hana mapamba.
Ulikuwa umejipanga sana.
Sana, vibaya mno.
Shukrani sana.
Umeumia jana, umerudi nazo, leo umerudi nazo.
Siku nyingine.
Mmeiona leo? Mlikuwa mnaichambua sio timu gani mmeiona hapo leo? Mmeiona? Jibuni, mmeiona hapo?
Tumeiona
Shalulile, sio Shalulile, sio Shalulile, sio kapoteana hapo.
ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh? Sio Modiba sijui nani, mama tutatishe majina kibao.
Shalulile katoka mbele ya
Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Kama si ana Yanga bwana. Maswali yameisha.
Ile kauli yako msemaji imetimia kusema kwamba wachezaji 7 wa Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
Sema wewe. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini?
Muda mrefu.
Hana match fitness, lakini kaweza kumechi na hawa wanacheza kila siku na hao wenyewe mnawaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyinyi ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tutaenda kuwanyamazishia kule kule. Kwa hiyo tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua hapo.
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Sio kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndo Shauri ile kumbe ndo huyu. Tana Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kumwona dakika zote Shalulile.
Mimi una muda natoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndo ndo huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo ni poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge wa kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote aje.
Yoyote yule shekhe. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
Nani sasa mwingine?
Si kuna Asek sio na Mwarabu gani sio. Maana sisi kizingiti ni hiki tu shekhe. Tukishatafuna mfupa huu. Ah, finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Tana makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shekhe.
Na mikakati ya kwenda South Africa.
Mchezo. Mikakati hatuwezi kukwambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyinyi tulieni.
Pia mashabiki.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafurani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka?
Yes.
Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Ah, amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa msemaji.
Shekhe, kila jambo ndio nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mliokuwa mnamsifia, mchambueni sasa.
Uondoke kwenye bure.
Kudadadeki. Sasa hivi mmehamisha goli sasa. Kwa mada tena sio Mamelodi tamfunga Yanga. Mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tu sikiamua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini mashabiki?
Nishawaambia shehe.